To talk. I've been so quiet. Nimekuwa nimeenda low profile, nimenyamaza, lakini nimeona pahali mambo imefika. Mimi kwa ile siasa niko naye na ile miaka niko naye, mimi ni mtu ya amani. Nimeongoza amani na kwamba nimekuwa nikiongoza amani, lakini kumefika pahali nikaona I have to talk now and I have to address what I think, kwa sababu nikiangalia, nimepima hii serikali hatukushinda, ni Mungu alishinda. Tulikuwa na Mungu hii serikali, tulikuwa pahali nyembamba sana, na hii serikali Mungu akatupa, na hii serikali ya Mungu alipotupa, tunaona sasa tunataka kuharibu. Why? If you see now the fight, 1.5 years, only 1.5 year, it will be the record of Kenya. Serikali ambayo imepeanwa kwa baraka ya Mwenyezi Mungu, and within 1.5 years tumeanza kuharibu madharau, kutukanana. We have created billionaires within 1.5 years, and Kenyans are looking at us. And let me tell you, tusisahau, and I want to tell the people I'm going to mention here, Mungu akikupa madaraka, wale wako wajumbe, wale wako mawaziri, Mungu akikupa madaraka, tafuta ngazi ya kuteremka kukaa na wananchi chini. Mungu akikupa pesa, tafuta ngazi teremka kukaa na wananchi chini, because Mungu hawezi kukupa pesa kuhangaisha watu yake. Mungu hawezi kukupa madaraka kuangusha watu yake. I'm saying few people whom are questioning and I want to talk about them. Hapa iko mtu mmoja anaitwa Kimani Ngunjiri. Hapa iko mtu anaitwa Faruku. Hapa iko mtu anaitwa Sudi. Hapa iko anaitwa Murkomen. I'm asking you, tulishikana tukafanya campaign usiku na mchana ya kusaidia rais. Rais akafanya usiku na mchana mpaka Mungu akatupa madaraka, wale walipata. Lakini ninawauliza, the same people, huyu ni Faruk, huyu ni Sudi, huyu ni waziri Murkomen. Hawa ndio sasa wameongoza incitement na mpango ya kupiga deputy president. They have enough money. Murkomen 10%, 20%. Hakuna mtu hajui pahali tulikuweko na pahali tuko. In fact, wengi tukiuliza mzuri, kama bibi zao wataweza kuulizwa mzuri wakubali kusema, wengine walikuwa na underwear mbili peke yake. Ukioga unakausha hiyo, unaweka hiyo ingine. Today tunaonesha Mungu tumbo. Using the same money kupiga watu. Hiyo group ukienda Eldoret ni problem. Wanakosa waheshimiwa wale wengine. Ukienda Nandi is the same people. Ukienda Kericho the same. Ukienda Bomet is the same people creating problem. Ukienda Narok is the same people. Just because of small money. Let me tell you, fighting the deputy president is fighting the president. Kwa sababu they are one at one at the same time. So when you are fighting the deputy president, ni president mnapiga. Na mimi nawauliza, ni aibu ya aina gani kulipiga serikali ambayo ilikuweko mbaya sana na ilikuwa imekaa ikamaliza miaka 10? The system we used na kuanikwa kwa makosa ya hiyo serikali ingine, si tutaanikwa mara 20 ya hiyo. Kenyans are watching. Usifanye wajinga, Kenyans. If you are buying a property, you must have a broker who sold you. Lazima uwe na wakili, lazima uwe na registrar, lazima uwe na mwenye shamba. You cannot hide yourself the things people are doing. Nimeenda duka moja hapa, nimekuja juzi juzi hapo Lanet. Watu wanakuja, mtu anaweka 80 million cash kwa duka hii ya vitu ya hardware na nini, 80 million. Ati atakuwa akichukua vitu pole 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 pole. Where is this money coming from? When people are dying. Watu ya Mai Mahiu hapo nao hatujawasaidia. Iko shida. The same people are mentioned here. Wanaenda na gari tano ya security. What have you done so that you can look for security?
To escort you. What is the problem? Tumetoka kwa wananchi wale walitusaidia kwa hii serikali, tumeanza kuwaonesha tumbo. Biblia husema ukishiba usimuoneshe Mwenyezi Mungu tumbo. We have started 1.5 years. We have billionaires. 1.5 years. Hata nimeona Waiguru gavana wa Kirinyaga anatusi deputy wakiwa ndege moja na president wakati wanaenda America. Watu watainterpret namna gani? Na una tweet. Do you want to tell us the powers you have kwa ndege and you want to tell us the president is maybe confirming you? Kama ni hii kiti vile deputy president alisema, kama watu wanapigania kiti ya running mate, the only two ways, kwa sababu naona wanawashawasha namna hii, the only two ways, kama hiyo kitu inapiganiwa na kina Ndindi Nyoro na kina Waiguru na wale wengine, it's very simple. Na Murkomen naye anajua anataka kuwa running mate. Eh? You can't have running mate from one side or one tribe. Lakini there are two ways. Ningeomba iwe suluhisho. Hiyo kitu wanafanya kuhangaisha nchi na kuhangaisha rais kwa kupiganisha watu. Njia ni rahisi sana. It's only two ways. Neither tungoje mpaka 2027 ndio uamuzi wa running mate utakuweko. Kama sio namna hiyo, basi serikali ivunjwe muweze kupata ile vitu mnataka. There are so many ways. Lakini raia waliotuchagua tusiwahangaishe. Tunahangaisha sasa civil servant. I want to tell you this. Civil servant, they are worried. Popote wanafanya kazi, they are worried. Kwa sababu kuna watu wale wana nguvu zaidi to threaten them. Wewe ni wa kutoka wapi? Wewe ni wa kutoka wapi? Wewe ni wa region gani? We had that thing ambayo tulikuwa kwa serikali hiyo ingine, wewe ni mtu ya Uhuru, wewe ni mtu wa fulani, wewe ni mtu wa fulani. It was there. Tena we have repeated the same thing. Tumeingia kwa makosa the same. I urge you, Faruk, wewe ndio unapanga hiyo mkutano yote hata ya vijana. Wewe Sudi ambaye tulilia na wewe machozi tukitafuta hii serikali, Murkomen, na ninajua huyo deputy president unapiga wewe Murkomen alikusaidia kuingia kwa hiyo kiti kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa umechaguliwa senate. I know even when you went nyumbani kwake ukamuomba azungumze na rais upewe hiyo kiti. Wizi imekuwa kubwa sana. I don't know whether Kenyans are asking themselves ni kwa nini Murkomen alitolewa kwa ndege rais akienda. American said already we have his record. Huyu ya wizi na ile vitu amenunua. And I'm challenging him aniambie tukuje tusimame na yeye. I have all the data. Pahali pesa nachukuliwa 10%, 20%, pahali amenunua properties, I have them. Yaani sisi tulichaguliwa kwa sababu ya tumbo yetu, si mwananchi. Mwananchi saa hii is suffering. Na sisi tunaonekana matumbo. I'm telling you, God is there. Na Mungu wako mbinguni. Na mimi nawauliza, and I want to put it to you this. Kuna maombi na kuwaga ya Mungu. Kwa sababu naona vita ya Gachagua yote, Deputy President, si kitu kingine, ate kwa sababu walisameheana na Uhuru. That's all. Nothing else they have done. Ninauliza, President wetu ametuonesha njia ya kusameheana. Walisameheana na Raila, which we are very happy. They have been together back na kampeni ya yeye, kiti ya OAU, which is okay. And we are happy for that, for the president, what he is doing. But Gachagua akisema amesameheana na Uhuru, it becomes an issue. Kwani iko kusameheana aina mbili? It becomes an issue. Hii vita tusiingize vita, turudishe vita tulikuwa naye tena. Sasa tuanze sasa kubrandi Uhuru ndani ya hii maneno na yeye ameretire. Tuanze sasa kuingiza tena hiyo siasa ya kupigana. And I want to tell the president, I want to tell the Kenyans, mimi sina energy tena ya kupigana siasa ingine ya ukabila ama ya serikali. I have no energy. I'm just 1.5 year. Mimi miaka 2 sina kazi. And I'm not complaining because sikuwa napigania serikali nipate kazi. Tulikuwa napigania serikali iwe nzuri, mwananchi akae kwa njia nzuri. So I have all rights. Nikizungumza niseme This one is not good. Ni haki yangu nikizungumza mambo kama haya. Na mjue kitu moja, Wanjiku si mjinga. Wanjiku anaangalia tu. And I want to support and say mambo ya kuomba msamaha kama ni ya deputy president, kusameheana na Muigai Uhuru Kenyatta, hiyo ilikuwa wakati wa siasa, watu wanakuarushana. Baada ya hiyo watu wasameheane. Hata mimi nasema if I did wrong to the former president, anisamehe. Na yeye ile anifanya baya, hata mimi anisamehe. Kwa sababu this politics, kwa sababu ya kitu natafuta, it is Bible. Biblia imesema baada ya watu wakiomba, hata bishop waombe, nani aombe, unaweza kusikia mama huko nyuma ama mtu mwingine anasema tuombe maombi ya mwisho. This is the prayer. Inasemaga nini? Baba wetu ulio mbinguni, tusamehe dhambi zetu kama tunavyowasamehea wale tunakaa na hawa. So we want forgiveness from God, but we don't want to forgive wale watu tunakaa na hawa. Sasa hiyo itaenda mpaka itaanza kurudisha ukabila. Unajua ka group umetaja, they are doing there on their own only 40 million, 60 million harambee. Mtu mmoja atoa milioni 3 ambayo tunajua pahali walitoka. Milioni 3, milioni 4, mwingine anaambia wajumbe kaeni huko nyuma, mimi sasa ndio niko hapa mbele. So hiyo siasa hiyo. Sasa Eldoret is a problem. Wenyewe Sudi anavuruga huko wakiwa na Murkomen na wametoka minority huko. Sasa huko siasa hiyo iko naijua inaendelea. Kutoka hapo walivuruga Nandi. Kutoka hapo walivuruga Kericho. Kutoka hapo Bomet waliaibisha rais because of giving the money. Ile walikuwa wanapeana pesa. Walikuwa wanapeana pesa, rais akuja watu wapigane, ni aibu kubwa. Wakati president amekuja pahali